Vipi leo? Wewe unauliza vipi? Leo vipi? Wembe tunaendelea kuwanyoa kwenye ligi kuu, kwenye michuano ya Azam Federation pamoja na mechi za kimataifa. Wembe ni ule ule tu. Yaani labda tutakachobadilisha labda ni kugeuza tu upande wa pili. Ila mtoto wa Mudi kunyolewa kuko pale pale. Kwa Mkapa sio mamuno ndugu yangu. Na ndio maana ukiangalia yani wala Yanga tupo kwa wingi kweli kweli. Kwa nini tuko kwa wingi? Tumekuja kuchagiza ili mradi tutangaze ubingwa mapema mapema. Najua nikimnyoa leo zinabakia pointi hizi tatu tu. Ni Yanga dhidi ya nani wa Singida Big Star. Sasa kama nimebakiza michezo miwili nitangaze ubingwa. Sasa anatokaje sasa? Lazima nimkung'ute. Kwa leo kwa Mkapa nakwambia sio mamuno. Angalia neema za Mwenyezi Mungu zinazidi kutiririka, zinazidi kutiririka. Wacha ziendelee kutiririka. Na ndio maana sisi tunaendelea kujimwambafai na kujidai. Kwanza tuna uongozi uliokuwa bora, tuna wachezaji waliokuwa bora. Na ndio maana hata kwenye mechi za kimataifa tunaongoza kundi, ukija kwenye ligi kuu tunaongoza kundi. Na ndio maana tumekwambia leo Simbilisi atatueleza Baleke jamani, Baleke jamani, mimi namtamani Baleke. Yaani naona kama jua limesimama vile mimi. Yaani namtamani kwa udi uvumba na mali mimi Baleke. Nataka nimuonyeshe kazi Baleke mimi. Mpaka dakika 90 Yanga 2 sisi 2 Simbilisi amelala buyu. Yaani nimekwambia Yanga 2 Simbilisi buyu. Kama uamini nimekaa hapa. Baada ya dakika 90 utatukuta kule. Mikono ikiwa juu tukijimwamba pai kwamba kwa mara nyingine mara mbili mfululizo Yanga tunatangaza ubingwa. Safari tunataka tutangaze ubingwa ndani tukihesabu na pointi nne za nne, hey. Maana mzunguko wa kwanza tulitoka sare, mzunguko huu wa pili hatumwachi salama, tunataka tutangaze ubingwa tukihesabu na pointi tatu za kwake. Yaani
Wanasema kwamba hawawezi kuachia mtangaze ubingwa juu yenu.
na sisi tunakwenda tarehe 16 tunasema atake asitake lazima atoe, atake asitake lazima tumdufue. Nimesema hatunaga mbambamba, yani atake, yani leo tunaenda kumfunga kimagoli na tunamfunga kimdomo pia. Nasema atake asitake, kipigo kiko pale pale. Kama uamini mpira si unakuja kuanza saa 11, unaisha saa 1 usiku, utakuja kunihakikishia kwamba nani na kikosi kizuri, nani na kikosi kibovu. Mimi niko vizuri, na ndio maana ukiangalia timu zote ambazo zinajaribu kuibipu Yanga muda wote inapelekewa moto tu. Angalia kwenye mechi za kimataifa zote, mimi nimepoteza mchezo huu mmoja tu, lakini zote wale kuja Benjamin Mkapa, hata nyumbani kwake mtu aliyekuwa ameshindikanika nimemgonga TP Mazembe. Mtu aliyonitonesha kule, nani ambaye anaweza kumpiga Mwarabu nyumbani kwake? Lakini nimeenda kumpiga Mwarabu pale pale nyumbani kwake. Amekuja Mwarabu nimempiga hapa nyumbani. Tena yule hatusemi Mwarabu yule, unaona kabisa ni Manchester kabisa yule, lakini unaona ni jinsi gani nilivyompelekea moto. Tena kulikuwa kuna mvua, kulikuwa kuna mitope mimaji, lakini ameweza kufa. Sasa anatokaje leo? Angalia baraka zinavyozidi kumiminika hizi. Hizi zote ni kudura za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukiangalia jinsi wanavyokuja wao wenyewe kwanza hawajiamini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba wanaiogopa gemu na wasiwasi.
Unaona kwa nini wachezaji mashabiki wa Simba Sport Club ni wachache kuliko mashabiki wa Yanga?
Sasa ndugu yangu, hivyo ukipiga kwa haraka haraka, wewe mwenyewe ukiwa nyumbani, ukipiga kwa haraka haraka unaona ligi imeisha. Wewe unakuja kufanya nini? Unaona kabisa rais kashajulikana, makamu wa rais kashajulikana. Mimi ndio rais. Bwana, hata wenyewe nikikupigia hesabu za haraka haraka za chap chap, wewe mwenyewe utajua kabisa ligi imeisha. Nikupigia kwa chap chap. Na kupigia hesabu za haraka haraka. Mpaka sasa hivi nina pointi 68. Yeye ana pointi 60. Ina maana namzidi pointi ngapi? Pointi 8. Sawa, tunakuja kukutana hapa. Nakuja kumuamba. Na mzidi pointi ngapi? 11. Ina maana kwa na pointi ngapi? 71. Na kwenda kucheza na Singida Big Star. Na kwenda kumdufua na kuwa na pointi ngapi? 70 na ngapi? 74. Ina maana yeye atakwenda akishinda anakuwa na pointi 63. Yaani bado michezo mingapi uko mbele ya kwangu mimi? Mitatu na yeye mwenyewe mitatu. Ina maana hata akishinda anakuwa amefikisha pointi 70 na ngapi? 70 na sabini na ngapi? 70 na ngapi? 70 na sabini na sabini na 72. Anakuwa 72. Kipindi hicho anapofikisha 72, mimi tayari kule nishafikisha 70 na ngapi? 74. Ina maana michezo mitatu bado ninao mkononi, mitatu. Bado ninao mkononi, bado na pointi 70 na ngapi? 74. Yeye kashamaliza michezo na 72. Na mzidi pointi ngapi? Pointi 2.
Hata nikienda kucheza ile michezo yangu mitatu, pointi 9 zote zitakuwa hazina hata kazi. Sasa huyo mtu utamtoa nyumbani kwake aje apoteze kiingilio chake?
Wanasema kwamba Baleke leo anaweza akawaheshimisha bwana Simba Sport Club kwa sababu uwezo wake alioonyesha kwa kipindi cha sasa hivi ni mkubwa kuliko mchezaji yoyote pale Yanga.
Bale, kwanza unapopiga kelele kwamba Baleke ni mtu hatari, si mtu mmoja na nusu, inategemeana kwanza kakutana na nani. Sasa tunasema kwamba aliyewafunga wale viwezie, aliyewafunga vibonde kuinama. Sasa anakuta kukutana na mtu aliyokuwa makini. Ukimwangalia Simbilisi, kwanza jambo la kwanza anachoshukuru na kwenda kukutana na Simbilisi aliyokuwa bora, yuko vizuri. Si mnasema yuko vizuri? Na kwenda kukutana na Baleke aliyokuwa vizuri, na kwenda kukutana na Chama aliyokuwa vizuri. Ila nitakavyomdufua wasija kabadilisha kauli wakasema nimempiga kibonde.
Niache bwana. Niache bwana.
Nasema hivi, sio hapa kajileta.
Bwana.
Ngoja, sio hapa kajileta, sikiliza.
Simbilisi.
Sio hapa kajileta. Sikiliza, Baleke na mwaidi huyu hapa. Baleke akinifunga hata goli la offside, liwe limekubaliwa, liwe limekataliwa, naomba ndai 20,000 20,000 kila mwenye timu hii.
Mpe 2000. Unamsikia, umemsikia? Nataka kwanza nimkumbushe kwanza.
Kila mwenye timu hii.
Akudai
20,000.
Bwana, nasema, sio nasema Baleke uko vizuri?
Kasema 20,000.
Sasa amekutana na wale vibonde wenzio walemavu wale. Sasa huu mpira baada ya kuisha.
Nataka subiri.
Huu mpira baada ya kuisha, Baleke akinifunga hata goli la offside, naomba nidai 20,000.
Bwana, sikiliza. Sawa, sawa.
Na sio wewe peke yako, kila mwenye timu hii wote naomba nidai 20,000 20,000.
Wana Simba wote. Sawa. Nataka nimuulize swali. Unamjua Kibadeni?
Ndio.
Unamkumbuka?
Aha.
Alifanya nini mwaka 1977?
Ndio nikumbushe wewe.
Alipiga hat-trick. Kama unafuatilia mpira, hat-trick 1977. Sasa leo ndo kitu atakachokifanya Baleke. Hat-trick leo Baleke atatoka na goli hizi tatu. Bwana, 20,000 yake nitamdai, ameshaingia hasara. Huyu mimi lazima nimuone saa kutoka. Hawezi kunikimbia. Mechi zote lazima nimuone.
Bwana 20,000 utampa?
Bwana, anavyomzungumzia kwamba anakuja kuchukua hat-trick. Bwana, hivi huyu Baleke ambao namzungumzia wao kwenye mechi ya Raja Casablanca hapa Benjamin Mkapa, hivi Baleke akuwepo? Mbona alikuwa anazunguka tu na bukta tu ndani? Ameenda kule kwao kapewa kibajaji kingine, amepata ile goli la papa.
Subiri. Subiri, subiri.
Sasa tunamaliza utata, ngoja.
Ndio,
Bwana, sana sema kwamba anakuja kuchukua mpira. Mimi nimesema hivi mpira wa bebi, nimesema akifunga hata goli la offside, kila mwenye timu hii naomba ndai 20,000 20,000 bwana.
Bwana, akakimbia huyu.
Kila mwenye timu hii ya kudai.
Sasa
Kila mwenye timu hii naomba nidai 20,000 20,000.
ipo
Bwana, amepika amepiga walemavu.
mimi nitakachofanya, yani 20,000 yake lazima niichukue kwa sababu leo Baleke, cha kwanza Baleke lazima ashinde.
Okay, umekubali.
Yani Baleke peke yake lazima afunge. Alafu bado timu ya Simba lazima tushinde. Kwa hiyo 20,000 yake kashaingia hasara. Jambo la kwanza hasara. 20,000 lazima niichukue. Litamtokea jambo zito sana siku ya leo. Alafu hata kaa amini. Wewe si unaona hapa uzi uloja wote ni rangi gani? Rangi yao wamekuja kwa kujiamini. Alafu sisi tuna confidence ya hali ya juu.
Bwana, kwa nini mashabiki wa Simba ni wachache sana licha kwamba ni mechi ya
Sio wachache. Sio wachache, washatangulia ndani. Washatangulia ndani humo wamejaa kama utitiri.
hawaonekani.
Wako wengi humo ndani, mapema washafika.
Wameingia na kuingia ndani. Wamepitiliza.
Unajua kwa sababu gani? Tuna historia. Miaka 10 iliyopita mpaka leo hii tumecheza mechi 22 mpaka leo. Kama unafuatilia mpira bana, mpaka leo tuna mechi 22. Umeona? Kwa kama tuna mechi 22, Simba wameshinda mechi 6. Yanga wameshinda 6. Draw ziko 10. Bwana nisikize vizuri. Draw ziko ngapi? 10. Kashinda 6 Yanga, kashinda 6 Simba. Kwa hiyo historia inasema bado tuko draw. Kwa hiyo tutakachokifanya leo ndio tunamtoa nini?
Mwaka gani hizo unazipiga
Bwana, umesikia anasemaje?
Bwana, ngoja, kauli moja ameitumia huyu bwana.
Sikiliza.
Anasema kwamba wanashinda. Wewe umeshindwa kumuuliza kushinda kwa njaa au kushinda na nini? Maana kwa aina nyingi bwana.
Kushinda magoli.
Kushinda magoli.
Sisi tunashinda magoli, tunachukua pointi 3 kutoka kwa huyu bwana, tunaenda zetu nyumbani tunapumzika vizuri kabisa. Leo kwanza tukishinda nitamwambia mke wangu anaandalie ubwabwa na samaki.
Manula wako Manula huyo Aishi Manula amegoma. Beno Kakolanya amesaini mkataba Singida, naye pia anagoma. Subiri kwanza, fact ya mpira. Fact ya mpira, fact ya mpira. Hatuongei no. Fact ya mpira. Leo mnamcheza mtoto Ali Salim, si ndio? Ndio ataka golini. Lakini kumbuka ile mishuti ya Azizi Stefan Ki itawapeleka mbali.
Ngoja nikukatishe.
Blaza, wewe unataka fact ya mpira, fact ya mpira.
Ngoja nikukatishe. Wewe ni shabiki wa mpira au muongeaji?
Bwana Lutopolo, hebu jibu kwanza ili kwa nini wachezaji wa mashabiki wa Simba wamepitiliza moja kwa moja uwanjani?
Wamepitiliza? Bwana, mimi nimefika tangia saa 5 asubuhi tu hapa. Sijaona shabiki yoyote hata huko mtaani. Mimi naonaga vibodaboda vyao. Lakini mimi nimetoka pande za Majohe.
Ni muongo.
Njiani humo nakutana njano, kijani, nyeusi full. Lakini mpaka kufika hapa ni njano, kijani, nyeusi. Bwana, nimetoka kuzungumza hivi, ligi imeisha.
Subiri mwambie.
Anakuja kufanya nini?
Kuna nafasi yao uwanjani, kuna nafasi yetu. Mwandishi, utaingia uwanjani, utashuhudia. Sisi ndo tunaweza tukaa tumemaliza mzunguko wetu wa uwanja ule. Wao kwa kukaa kuna pengo. Unajua ni kwa sababu gani?
Wameenda kukaba nafasi.
Hawa wengi mashabiki wa Yanga wengi wamekuja hawajavaa jezi. Unajua kwa sababu gani? Wanataka tukiwafunga waseme ami Simba ndio walivyo. Kwa sisi tumekuja sote tumevaa jezi za Simba. Uzi kila
Tupe neno moja kwa mashabiki, neno moja kwa mashabiki.
Naomba mashabiki wote wa Simba, kama bado wengine wamedelay wako nyumbani, wafike haraka mno, kwa sababu ushindi wa leo ni ushindi wa kishindo. Unaujua ushindi wa kishindo?
Magoli ngapi?
Leo tunashinda tatu tu.
Nani na
Tu. Leo Baleke anaweza akafunga tatu. Kama atafunga zote tatu, kama atafunga zote tatu, namwachia anafunga yule mtoto. Sako anaongeza goli la mwisho.
Yule ni jini, Baleke ni jini. Yule jini.
Bwana, sikiliza. Unajua dalili ya mvua, ukimwona mtu mpaka anakimbia ujue kashaloa. Waulize Manula kilichomkimbiza shingo kudaka leo ni nini?
Ngoja nimueleze.
Kwa sababu gani? Manula kila kikumbuka ile kubasa ya Azizi kwenye michuano ile nini ilikuwa ngao ya jamii. Na ndio maana Manula anaogopa. Sasa waulize Manula yuko wapi? Kakolanya. Hivi kinyago alichochonga wewe mwenyewe kije kitutishe. Na ndio maana wewe kama Manula Kwani shabiki asikimbie?
Mimi ni mtu wa mpira. Mimi ni mtu wa mpira, sikiliza, mimi ni mtu wa mpira. Nafuatilia sana masuala ya mpira. Beno Kakolanya amesaini Singida Big Star. Si ndio hivyo? Manula alikuwa na maumivu ya mikono. Ana majeruhi shoti. Lakini bado tunaye kipa mmoja bora zaidi. Tuna kipa bora zaidi.
Manula.
Tuna Manula. Kuna yule mtoto Ali Salum, yule ni bonge moja la kipa. Yule ni bonge la Manula yupo, ila tunamweka kwanza nje. Tunamwanzisha ili waone kwamba Simba tuna kikosi kikubwa. Tunamwacha yule mtoto kwanza adake. Tunawaonyesha kwamba anajua kuliko kipa wao wa mtoa Ulaya. Sisi makipa tunachukua humu humu afu anadaka vibaya mno. Ndio tutakapoonyesha leo.
Yaani wewe nifunge mimi?
Bado nashukuru.
Anashukuru bwana.